Save Jordan.
Sawa basi nenda tutaongea sawa, lakini sikia, sio ndo usiku huu tena unaanza kupiga simu sijui kutuma meseji.
Hapana.
Nipigie kesho saa 3:03 ndio mume wangu atakuwa katoka.
Okay. Lakini Skola, tafadhali naomba usiniache hivi hivi. Naomba wallahi nikukumbatie kidogo.
Nini tena? Hey, wewe.
Basi naomba angalau mkono.
Natamani hawa wengine wasingekuwepo, nataka nimpende peke yake. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anapenda mapenzi? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihadithie. Oh, na, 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 na.
Wow. Wangu huyo. Wow, kipenzi.
Kwa lazima tupalamiane mwilini?
Skola mke wangu. Mbona hivyo? Una shida gani? Sina kuuliza una shida gani wewe?
Hilo swali labda nikuulize wewe. Hivi Kariss, wewe una shida gani? Mpaka sasa hivi tunakaribia mwaka wa 3 tunamaliza. Hujaenda kumalizia ile ahadi ambayo ulienda kutoa nyumbani ya mahali. Unawaza nini? Ulinichukua bure mimi eh? Leo nataka kujua unaenda lini kumalizia, la sivyo tuachane.
Hivi Skola, hayo unayoongea yanatoka kwenye kinywa chako kweli?
Kwani hapa tuko na nani? Mimi naongea na wewe, yanatoka kwenye kinywa cha nani unavyoona hapa? Si naongea mimi hapa? Mimi nataka kujua lini unaenda kumalizia mahari nyumbani. Sio kila siku mimi naishi tu kama nanilimu eti na mimi najiita mke wa mtu.
Sikiza mke wangu. Skola, unaweza kusikia maneno ya watu. Skola, kumbuka tumepanga mambo mengi mimi na wewe. Unafahamu kabisa kwamba mimi na wewe ni kitu gani kinasababisha mpaka tuko hapa. Mangu, mimi hali yangu haijakaa sawa. Mimi nishakuahidi mambo tu kishakaa sawa. Sasa kitu gani mama yangu? Nitamalizia. Sawa mke wangu.
Isubiri. Nitamalizia imekuwa nitamalizia. Yaani wewe huna utofauti na yule ambaye nitakulipa deni lako kesho, kesho inazaa kesho inazaa kesho inazaa kesho. Huu ni mwaka wa 3. Mwaka gani wewe utakuja kuwa sawa, hali yako ikae sawa, uwe na mali za kwenda kunitolea mimi? Lini?
Lakini Skola, sijapumzika. Hujafahamu nimetoka wapi. Nimekumbana na mangapi huko njiani. Hivyo nifanyia sio sawa, mtoto mwanamke mwenzio.
Sasa wewe si hutaki kutoa jibu sasa hivi kwamba ni lini utaenda kumalizia mahali kwetu. Kuanzia leo hapa kitandani ulali na mimi. Utalala hapo kwenye kitu, toe kila kitu ulale hapo. La sivyo mimi ndo nilale hapo. Sawa? Hatutashiriki tendo la ndoa mpaka kumalizie mahali. Yaani ulivyonitumia inatosha. Kwa mahali yako uliotoa inatosha baba. Sawa? Nahisi nimemaliza. Chakula kiko hapo? Utapakua kwenye sufuria utakula, sawa? Usisumbuane.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Maji bombani yanatoka, utaenda
Kufa bahari ya maji.
Kufa mbali punda milia.
kuchota, utaenda kuoga. Una mikono hiyo umepewa na Mwenyezi Mungu, na macho unaona, na miguu unatembea. Kajiandalie maji. Kuanzia leo mke wa kukufanyia hivyo hayupo. Unaelewana?
Skola mke wangu.
Utoke hapo, nataka nilale.
Lakini Skola, mbona unataka
Toka, nataka nilale. Au wewe unataka kulala hapa? Ngo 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 ngo. Kila siku na kazi ya kuongea rujuejue tu. Ongea kama mwanaume, katoe mahali. Sifia tu mwanamke mzuri, mwanamke mzuri na humuoi.
Na wapo wengine wanaoniona kama mimi mzuri vile vile na wana mipesa yao. Na mto sikupi.
Sasa mke wangu, fanya hivi. Leo usichelewe kurudi. Hii ya chai. Tununua vitumbua vya 500, tununua sukari ya 500, majani ya chai na vitu vingine. Sasa nakuja mapema sana. Kuja na unga na mboga.
Nimechoka. Mungu, nimechoka. Yaani unapiga mahesabu vitumbua na sukari. Mimi nimekwambia nataka kula vitumbua. Nimechoka, nimechoka na mimi kula hivyo vitumbua, nimechoka. Kwani siwezi kula mkate na Blue Band?
Skola mke wangu. Ni kipi kimekubadilisha?
Hivi unaona kuna kitu kimenibadilisha? Hiyo bukujelo unayoiona hapo inaweza ikanibadilisha? Si ndio hiyo hiyo?
Mke wangu, leo sina. Kesho nitapata. Hebu kunivumilia. Hiki ni kipindi tu, nyakati ngumu huwa hazidumu mke wangu. Mbona unifanyia hivyo?
Lini wewe ulikuwa na nyakati nzuri?
Sikiza mke wangu, wateja hivi karibuni wamekuwa wanasumbua. Hatupati wateja kwa wakati. Napoenda kule Kilingeni mimi napambana, lakini bado hali yangu sio nzuri kiuchumi. Naomba hii hela upokee basi.
Sitaki. Kaa na hiyo bukujero yako hiyo, hivyo vijirojero vyako kama konda, kaa navyo. Sasa nakwambia hivi, unatoka na mimi natoka. Wala isiwe shida.
Skola.
Tusipeane shida za ajabu, sawa? Sitaki kukutesa na hizo bukujero zako, zikusanye upate mahali ya kuwa mwanamke anayeeleweka, sawa? Mimi tusisumbuane.
Lakini mke wangu huwezi kunifanyia hivyo, huwezi kwa sababu eti si kwa hela nzuri, hela kubwa. Mimi hela nitabawa, kwani sikupagi hela mke wangu? Kwani ni leo tu? Kwa sababu juzi nimekuachia 1000 na leo tunataka nikuachie ni kwamba hii ni ya chai tu. Mimi saa 7 niko hapa nakuletea kila kitu. Mbona unanifanyia hivyo mke wangu?
Unajua nakusikia kama unapiga makelele kama chura yupo kwenye maji vile, alafu chura ambaye yupo karibu na nyumba za watu. Yaani unaongea. Hey. We kama uache hapa 10,000 baba, jiandae tunatoka wote, funga mlango wako. Hatusumbuani tena. Maana hata hizo bukubuku jelo zako hizo sijui hata unazipataga wapi. Na zenyewe yani unaziacha unazichanga changa, unatafuta mfuko huu, mfuko huu, mfuko huu. Mimi sitaki. Kama uache 10,000 hapa baba, tafuta fungo hii hapa. Funga mlango wako. Tumeelewana?
Sasa nisikilize. Kama mwanaume, na kama mwanaume, natoka. Ole wako nikute haupo. Wewe unijui vizuri wewe.
Hey, baba hanijui mimi huyu. Kumbe hanijui. Jamani. Hey, kanitibua. Ana bebe humu kwenye roba. Ile begi lenye silika. Kwanza yenyewe habaki. Nenda kununua nguo zingine. Na mlango wako naacha wazi.
Shoga yangu unamsuka mtindo gani hapo?
Nataka kusuka ule mtindo wa feni au unasema
Nitapendeza lakini shoga yangu.
sana huyu, yani ukiangalia wewe na nanilia yake
Na umkomwe.
Shemeji zangu, habari ya jioni.
Salama.
Mmeshindaje?
Salama.
Njema, naona mnapendeza wenyewe.
Mhm.
Haya, poa.
My Lord, I wonder.
Unaenda wapi?
Eh? I wonder.
Hey. Asa ilikuwa iko serious? Shit. Huyo Skola hana akili. Ndio nikajua anatania. Tukaenda wapi wewe? Naomba Mungu ameenda gengeni jamani.
Mke wangu,
Yaani hilo jina najisikia vibaya ukiniita. Sema shida yako.
umeenda wapi?
Hivi kumbe hukunielewa wewe nilivyoongea ile asubuhi. Wewe mimi niliondoka na hivi ninavyokuambia sirudi tena tena, kama kunipigia na kunisumbua. Fanya maisha yako sawa?
Uwe Skola.
Mimi jina langu
Hebu acha utoto basi. Vitu vingine vidogo vidogo kama hivi sio vya kuwa vya kupaniki basi. Vitu vingine mnakaa chini mnazungumza naisha mamangu.
kumbe kumbe mimi kuteseka vile kuna dagaa kila siku na miogo asubuhi ni vitu vidogo vidogo.
Mama, kwani wangapi wanapitia maisha yao na mwisho wa siku Mungu anawabariki mamangu.
Kwani hao na kina Skola tumezaliwa tumbo moja, ni mimi wao, wao ni wao na mimi ni mimi. Nimechagua njia nzuri inayonifaa kwenye maisha yangu. Sasa nisikilize kwa upana, unanielewa?
Okay.
Acha kujitoa ufahamu, nisikilize, alafu naongea Kiswahili Kiswahili.
Kwani
Tafuta mwanamke oa, nisikilize. Tafuta mwanamke ambaye anaweza kuvumilia hizo shombo za dagaa, oa. Mimi nami nitajitafutia bwana langu inaendana na urembo wangu, sawa?
uko wapi Skola? Uko wapi kwani?
Nilipo haikuhusu, ila jua tu mimi niko salama, wala hata haina haja ya kunitafuta.
Wewe Skola wewe.
Na nisikilize, usihangaike kumpigia mama yangu simu, sijui kumwambia sijui kilienda kilipanda kilishuka.
Hivi
Sitaki, nimeshakwambia niko salama, niko na maisha yangu, sawa?
Skola, unajua mimi nakupenda sana.
Huo upendo wako kawatolea labda watoto yatima, lakini mimi wala hata unifai, upendo wako unifaidishi kwa chochote. Kaa nao baba, kama unakushibisha wewe upendo wako, kaa nao.
Skola, lakini unajua mimi mwenyewe na moyo wa nyama. Alafu mwenyewe unajua mimi nakupenda kuliko unaofikiria wewe. Sijawahi kumpenda mwanamke yoyote.
Eti unaondoka unamwachia mwanamke 1000 sio 2000. Haitoshi. Bora tu alivyoamua kuondoka. Au wewe unaonaje?
Mkosea ni Skola mimi jamani.
Kwa upande fulani lakini ni sawa. Ila mimi nikiangalia
Kosa gani nimefanya sasa? Kosa gani nimefanya mimi?
huyu kaka kwa jinsi alivyokuwa anampenda vile mke wake. Kweli kuna mwanamke ni wa kuondoka kwa sababu ya hela.
Kapata wenye hela, lazima aende. Wewe mrembo kama yule.
Shemeji, nakuomba kidogo hapa. Kwaje niache hivi yani kizembe hivi nimefanya kosa gani sasa? Wanadamu wanakuwa sawa, hawana huruma. Shem, samahani.
Ila samahani shemeji.
Kidogo hapa mimi na changamoto kidogo. Unajua hivi karibuni mimi na Skola tulikuwa tuna kagomvi kadogo. Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi nimerudi kutoka kazini. Nampigia simu, ananiambia sijui kaondoka, sijui amenichoka, sijui hataki kuishi na mimi. Kizingatia mimi na Skola tulikuwa tuna ugomvi wote, afu tulikuwa na watu ambao tunapendana sana. Unajua Skola ananichanganya sana shemeji yangu. Hata sioni nifanyeje.
Pole sana shemeji yangu. Ila usichokijua ni kwamba hivi Skola hakupendi. Yesu, unanielewa? Skola mpaka sasa hivi ninavyoongea yupo kwa mwanaume mwingine.
Shemeji ananichanganya. Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo mimi maana yake nilikuwa na Skola, afu yeye Skola kumbe alikuwa na mwanamume mwingine nje ya mahusiano na mimi.
Mimi Skola si ni rafiki yangu. Kwa hiyo hiki ninachokwambia naomba uniamini mimi. Skola ameolewa. Yaani mpaka hivi ninavyoongea na wewe Skola kashaolewa. Mimi hapa kwa ushauri wangu shemeji yangu. Hapa mjini kuna wanawake wengi sana. Sio lazima uwe na wewe Skola.
Ah, wewe niache bwana wewe.